Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Yanga, raia wa Kongo, husi mwingine ni Mukoko Tonombe. Ifahamike Mukoko Tonombe ni mmoja wa wachezaji ambao walijiunga na kikosi cha Yanga katika dirisha kubwa la usajili katika msimu huu mpya ambao tunaona kwa sasa ligi inaendelea. Na mchezaji huyu tokea ajiunge na klabu ya soka ya Yanga ameweza kuonyesha kiwango safi na ilipelekea kusemekana kwamba kiungo Mukoko Tonombe anawindwa vikali na klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine Mukoko mwenyewe aliweza kuthibitisha na kusema kwamba hatoenda kujiunga Simba Sports Club kwa sababu ana mapenzi na Yanga na Yanga imeweza kumtoa mbali. Sasa story imekaa hivi, nifahamike kwamba Mukoko Tonombe kiungo ambaye tunaona acheza katika klabu ya soka ya Yanga na kwa sasa anakipiga katika national team ya Kongo, mwenye umri wa miaka 25 akiwa alizaliwa tarehe 16 Januari 1996. Kwa sasa mchezaji huyu anatarajia kujiunga katika klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini. Fahamu Kaizer Chiefs wameweza kuvutiwa na kiwango cha mchezaji huyu Mukoko Tonombe, na ifahamu kwamba Kaizer Chiefs kwa sasa wapo katika maboresho ya kikosi chao, wanataka kusajili wachezaji 15 ambao wataisaidia klabu hiyo kufanya vizuri katika msimu ujao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo suluhisho pekee katika safu ya kiungo mkabaji, wanaona mchezaji mwenye jitihada za kujitumba Tonombe Mukoko kutokea katika timu ya soka ya Yanga basi ndiye chaguo sahihi katika nafasi hiyo, ambapo wamefanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wa Yanga. Tuweza kushuhudia kuna baadhi ya viongozi wa Kaizer Chiefs waliweza kutua nchini, na moja ya vitu ambavyo walikuwa wakivitaji waliweza kuulizia kiwango cha mchezaji anayefahamika kwa jina la Mukoko Tonombe. Lakini kwa upande mwingine Mukoko Tonombe alishawahi kuindwa na Kaizer Chiefs kabla ya kujiunga na Yanga, kwa sababu ifahamike Mukoko Tonombe aliweza kujiunga na Yanga akitokea AS Vita, na Yanga waliweza kuwapiku wale Kaizer Chiefs kisha wakamsajili Mukoko Tonombe kutokea AS Vita. Na sasa ni zamu ya Kaizer Chiefs kumchukua mchezaji huyu, kwa sababu ifahamike kwa upande wao wanaamini Mukoko Tonombe atakuwa sehemu ya kikosi chao katika msimu ujao kutokana na uwezo aliyouonyesha. Na ukiangalia kwa sasa Kaizer Chiefs wapo katika maboresho ya kikosi chao, basi wanaamini katika safu ya kiungo mzuiaji, kiungo mkabaji namba 6 Mukoko Tonombe ndiye atakayekuwa chaguo sahihi. Kwa upande mwingine tunamuona Mukoko Tonombe kwa sasa ni mmoja wa wachezaji ambao katika kikosi cha Yanga anajituma, ni mchezaji ambaye ana spiriti, anapambana sana akiwa uwanjani, na tunaona mwalimu kwa sasa Cedric Kaze kipindi anamtumia basi alikuwa akienjoy sana kumtumia katika nafasi ya kiungo mkabaji. Lakini kwa upande mwingine tulisha kushuhudia Cedric Kaze alisha kumtumia kama kiungo mchezeshaji namba 8 na kiungo mshambuliaji namba 10. Kwa sasa namba ambayo ameweza kufiti ni kiungo mkabaji, na mwalimu Juma Mwambusi anatarajia kumtumia katika raundi hii ya kumaliza. Lakini kwa upande mwingine Kaizer Chiefs tayari wako mezani kuhakikisha kwamba wanambeba kiungo huyu na atatua katika kikosi cha Kaizer Chiefs kama Yanga watakubali kupokea fedha ambazo Kaizer Chiefs watalitaja, basi dilili huenda likafanikiwa mwishoni mwa msimu, kwa sababu Kaizer Chiefs kwa upande wao wanahitaji sana sahihi ya kiungo huyu, kwa sababu wamemfuatilia tokea ligi inaanza na mpaka sasa tunavyoongea wanaendelea kumfuatilia katika mashindano yale ya kimataifa, ambapo mchezaji Mukoko Tonombe kwa sasa ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Kongo akiwa na Yanga, basi ameweza kuwafanya makocha wa Kongo kumuita katika kikosi cha timu ya taifa. Lakini story tuliyokuletea ni kuhusiana na Mukoko Tonombe kutimukia Kaizer Chiefs, kwa sababu Kaizer Chiefs tayari wameshaanza kufanya mipango ya kumbeba kiungo huyu mkabaji. Dondosha maoni yako kama ni shabiki wa Yanga, kama ni mdau wa soka. Je, Mukoko Tonombe aondoke muchukue fedha kisha aletwe mchezaji mwingine Ama unaongelea vipi swala hili? Kwa sababu tayari Kaizer Chief wameshaonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyu kwa gharama yoyote. Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Tunachokusihi tu ni ushare katika magrupu ya WhatsApp ya wanayanga wenzako video hii, bila kusahau kama huja subscribe basi subscribe hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.